Uliza watu nimekuwa nao nimewa celebrate enough. How much ingekuwa enough kwao? Niwa cherish enough kwa sphere silence. Nikiseek closure kwa vitu na rap. Caught up kwa nostalgia 'cause the prayers that I'm sending up zina feel ka broken record. You're never coming back. Month past your demise na bado niko dressed in black. Na feel nothing but a mess. Fractures kwenye heart, atoning angel of death, anything to have you back. Did I reach out enough wakati ulikuwa phone call away? I'm after I love you, nilikuwa na nothing else to say. All because interaction zetu zilikuwa scripted na fake. Interaction zetu zilinibamba na ilikuwa written kwa face. Hata kama ulikuwa farther than a walking distance, lazima hiyo distance ilikuwa collapsible na ndae. Kabla futi 6 utafute social distance. Vitu poa atasema kukuhusu after umedie. Iga kuchukua nafasi yako, rambirambi ziko scripted. Conscience itakiking baadaye wakifeko kwa committed. Hapakusifu uzuri wako kabla maeulogy zikuwe printed. So itouch ukiwa out of touch, maraipa ziandike. Wangapi walikufa in silence na suicide zilikuwa assisted? Wakati kinche sindano za tiba kwa treatment, wengine ni mavictim wa murder kwa columns obituary, na mwenye alikumurder bado ndio ataongoza litany. Nikumbushe stages za grief kama itakuwa easy ku let go. Nikichagua isolation juu interaction zangu zina feel odd. Mbona ilifanyika dukuduku kwa promises za God. Kwa hii side ingine ya silence niki-weather the storm. Mwisho wa siku nimesimama na familia na friends. I thought ulikuwa na event ingine moja kwa tent. Nikireplay voicemail toka kwako just to hear your voice again. Toka hii side ingine ya silence, this is not where the story ends. After results.